Zatiti.
Habari yako Danika. Nilitegemea utakuwa umeondoka baada ya kunipigia simu na kukwambia sipo. Kumbe ulikuwa na ajenda yako nyingine nyumbani kwangu.
Zatiti. Toka huko. Mbona umewaza mbali hivyo? Hakuna agenda yoyote nilokuja nayo.
Oh. Hakuna shida. Unaondoka au bado upo?
Zatiti. Okay, mimi naondoka sasa hivi.
Zatiti. Zatiti.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matata.
Kisi mabusu saba.
Wantejo waibona. Najua wewe ni mkundatoni. Wewe si mwanaume. Ya nini kupigana vita kujificha? Toka tupambane.
Ugwe angu ukoma une.
Unadhani kujificha kwetu ilikuwa ni kukuogopa wewe? Hizi ni kati ya mbinu bora sana za kupigana na adui yako.
Lakini hatukufunzwa kupigana na adui tukiwa tumejificha. Moja kati ya ishara ya udhaifu ni kupigana na adui huku ukiwa gizani. Nyinyi si wanaume kweli? Kwa nini mnategemea silaha? Wekeni silaha chini tupambane.
Haya, nipo mbele yako. Hem, nionyeshe ni jinsi gani ulivyokuwa bora kuliko mimi. Lakini ukumbuke, tangu tulivyokuwa wadogo hakuwahi kunishinda pambano hata moja. Hivi unadhani leo ndio utaweza?
Ya kale ameshapita Mkundatoni. Tuangalie ya sasa.
Acha! Mkundatoni, nadhani muda sio sahihi.
Kama ikitokea siku tumeonana tena mimi na wewe, basi ndio itakuwa siku ya kifo chako. Nakupa onyo.
Tena kaa mbali na familia yangu. Kwa ufupi, nakuchukia wewe pamoja na familia yako yote.
Mkutatone, ipo siri kubwa sana imejificha kati ya vifo vya wazazi wako, na wala wazazi wangu hawakuhusika kwenye vifo vya wazazi wako. Hebu nenda kamuulize bibi yako, maana yeye anajua kila kitu na anajua ni nani amehusika na kifo cha wazazi wako.
Wewe hakikisha unachokiongea kila na mazingira hapa chuo, usije kuongea upuuzi wako.
Daniel, kisukari cha nini baba? Kosa langu kukusimamisha jamani. Anyway, mimi nilikuwa na mazungumzo nyeti sana nilikuwa nataka kuzungumza na wewe.
Ndio maana nikasema hakikisha uongee upuuzi wako, la sivyo utaniona mbaya.
Okay, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe. Lakini kulingana na umesema mazungumzo yaendane na mazingira, naomba tukitoka tu chuo tuonane.
Sina huo muda, maana nipo busy sana.
Wewe Daniel, wewe usilete uchizi. Sijui unanielewa? Yaani tena usitaki kunipandisha bipolar sasa hivi. Sasa naomba unisikilize. Utatafuta muda tuongee au niongelee hapa hapa?
Yaani bora ukaongelea hapa hapa. Tena haraka haraka, maana nawahi ofisini na kazi nyingi sana za kufanya.
Ete? Basi sawa, haina shida. Unaniletea dharau mimi, si ndio eh? Okay, kiufupi inatakiwa uelewe kwamba mimi ni mjamzito. Ehe, so niache. Hivi wewe, naomba nikuulize. Tumetaka kila mtu ajue hapa na asikie. Mimi nimekuomba kistaarabu sana Daniel. Naomba ukitoka hapa tuonane tuongee. Unaniletea dharau. Maana yake nini?
Wewe unaongea upuuzi gani? Uone kama tuko mazingira gani hapa?
He? Kwa hapo kosa la nani? Nimekuambia kistaarabu, tutoke hapa tuongee. Unaniletea mimi kejeli na dharau. Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanye nini? Okay, nimeshaweka bayana basi kila mtu ajue.
Kipenzi changu.
Vipi my dear? Mbona umeamua kuja na chakula chumbani baada ya kunita sebuleni?
Mpenzi, kila siku tunakula dining. Hata ningetaka kukulisha mbele ya watoto nashindwa. Ndio maana leo nimeamua nije nikulishe chumbani. Mpenzi, unaonaje chakula cha leo?
Kwa kweli chakula ni kitamu sana. Na nikwambie tu, hiki ndio chakula unakipenda mno mno.
Kweli? Basi kuanzia leo nitakuwa nakupikia chakula hicho mpaka ukichoke, lazizi wangu. Si unajua tena mpenzi wako.
Maana ndo furaha yangu. Kikiona hiki mimi nafurahi kabisa.
Ah, kula.
Naomba naye nikulishe kidogo.
Hapana mpenzi, kula. Hiki ni special kwa ajili yako.
Kwa kweli chakula kitamu sana.
Ah, Daisy. Ah, riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ah, ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee. Najua, ai, najua mi funguo yangu, ilo funguo yangu, si ndo mlango wangu. 7K, 7K, oh la la, mkataa kwao mtumwa. Sijasema magumu nakimbia, nilifunzwa nidhamu. Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu. Na vile kila nilompenda tulishachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee.